Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Nimeambiwa mambo mengi na nimeyasikia mambo mengi, lakini niwathibitishie kitu kimoja: niko imara kweli kweli kuliko hata jana. Niko imara. Kwa hiyo hata mkiwasikia wamebadilisha hoja, badala ya kujadili hoja za msingi wanajadili mtu, maana yake tumewakamata kweli kweli. Na niwaambie tu kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 sisi Chama cha Mapinduzi tutashinda mitaa yote 71. Mpaka ninavyozungumza hapa, CCM tumeshinda mitaa 40, tumepita bila kupingwa. Tunayogombania ni mitaa 31. Lakini kitu cha ajabu ambacho hawawaambii wananchi, kabla ya uchaguzi wa serikali za mtaa kuna daftari tunaloandikisha wapiga kura, daftari la wakazi kwenye mtaa husika. Kwenye mitaa yote katika vituo vyote 270, 246, Chadema hawakuweka mawakala kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura. Sasa hujaweka wakala, tutakushinda, alafu kesho utakuja kusema umeibiwa. Narudia tena, uchaguzi sio huruma. Uchaguzi ni taratibu tulizowekeana ambazo kila mmoja anapaswa kuzifata pamoja na kanuni zake. Sasa tunarudia tena, tunawaambia tu hiki tunachokifanya hapa ni kukamilisha tu utaratibu wa kidemokrasia, lakini ukweli sisi tulihamasisha mabalozi wetu, walichukua watu wetu wakaenda kujiandikisha kwenye daftari. Wao walikuwa wanapambana na maugomvi yao huko ndani, sijui nani mwenyekiti wa nani, nani atakuwa mbunge ajaye kupitia chama chao, sijui vitu gani. Sisi tumefanya kazi hii vizuri sana. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunawapa taarifa hata wanachadema, mnapoteza muda wenu bure. Itakapofika tarehe 27 saa 11 jioni tutakuwa na sherehe ya kuwatangaza wagombea wenye viti kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe zao. Pamoja kwamba kuna maeneo tumepita bila kupingwa, lakini sheria, kanuni ya sasa inataka wagombea hao wapigiwe kura ya ndio. Kwa hiyo nyinyi wa kwenye hiyo mitaa tuliyopita bila kupingwa, mjitokeze kwenda kupiga saa 4 tu. Sisi tunataka tutangaze matokeo saa 4 tuwe tumeshamaliza. Sawa sawa jamani. Hiyo ndio habari njema kwa wananchi wa Tunduma kwamba mpaka sasa CCM inaongoza kwa mitaa 40 katika mitaa 71. Hilo nimelisema. Lakini kwa nini tutashinda uchaguzi? Tutashinda kwa sababu tumefanya kazi njema kabisa ndani ya miaka 5. Na nyinyi wananchi wote ni mashuhuda. Katika miaka 5, ukianza katika eneo la elimu, tumejenga shule mpya 25, sekondari 8 na shule za msingi 17. Na shule hizi tulizojenga hatujachangisha mwananchi hata senti moja, hatujakamata mtu kwenda kujenga hizo shule. Tumejenga sisi serikali kuu kushirikiana na halmashauri, baraza la madiwani pamoja na wenye viti waliotokana na Chama cha Mapinduzi. Hayo tuliyoyafanya nafikiri mnayaona. Lakini sio tumejenga shule tu, tumejenga na shule za magorofa ambazo hazikuwepo katika kipindi chote ambacho nyinyi wote mnaifahamu mji wa Tunduma. Nendeni kaoneni pale. Ukienda hapo Mwaka tumejenga shule ya gorofa. Ukienda Chiwezi na Mole tumejenga shule ya gorofa ya bilioni 5 fedha za Kitanzania. Ukienda hapa Maporomoko Tunduma TC tumejenga shule kama chuo cha ualimu, shule kubwa karibu bilioni 2 na kitu.
Shule za sekondari. Na hii kitu sio kwamba imeisha, tutaendelea kujenga magorofa kadri mtakavyoendelea kutuamini. Kwenye vituo vya afya, wakati tunaingia madarakani tulikuwa na kituo cha afya kimoja. Leo tunavyozungumza tuna vituo vya afya 6 vipya tumevijenga, na lengo letu ni moja. Hapa Tunduma ni katikati, tukaona kuacha kituo kimoja katikati Tunduma, malalamiko yamekuwa mengi, tukasema tupeleke pembezoni kote ili kupunguza gharama kwa wagonjwa ama wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Tumejenga kituo cha afya Chipaka, tumejenga kituo cha afya Chiwezi, tumejenga kituo cha afya Chapwa, tumejenga kituo cha afya Mwakakati, tumejenga kituo cha afya Mpande, tumejenga jengo la wodi wa dharura pale Mpemba na hospitali ya mji pale mji wa Mtemba. Haya tumeyafanya bila kuchangisha mwananchi katika kipindi chetu ambacho tumekuwa madarakani. Tunaendelea kuzifumua barabara. Mnaona barabara zetu tumeanza kujenga kwa kiwango cha lami. Chache amezieleza mheshimiwa hapa diwani. Ukitoka Kilimanjaro kwenda Tazara zaidi ya kilomita 2 tumetandika lami. Unatoka hapa transformer kwenda Sogea, zoezi la utandikaji lami linaendelea. Ukitoka Sogea kwenda Mpande tunatandika lami. Ukija hapa katikati kwa mchungaji Shembe tumetandika lami. Ninachowathibitishia, halmashauri ya mji tutafikia maeneo yote na tutapunguza adha ya vumbi katika mji wetu wa Tunduma. Na hii kazi tumeifanya ndani ya muda mfupi. Wakati naingia madarakani, bajeti ya TARURA peke yake ilikuwa shilingi milioni 641. Leo tunavyozungumza bajeti ya TARURA kwa mji wa Tunduma ni bilioni 4 na milioni 44. Sasa wewe fikiri, tumepandisha bajeti kutoka milioni 600 mpaka bilioni 4 ili kuhudumia barabara za mji wetu wa Tunduma. Alafu mtu anakuja anasema eti tutawatoa. Mnatutoa ili iweje? Na mnatutoa kirahisi vipi? Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Majengo, jipeni moyo huko kwenye vijiwe, hatuna mpango wa kutoka, tuko imara, hamna cha kutufanya chochote. Yaani kama mnyonge ni mnyonge tu. Mnanielewa jamani? Wanasema oh, najiamini nini? Najiamini kazi imefanyika. Kwani uongo jamani? Tumepandisha ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 4.6 mpaka bilioni 13.8 kwa mwaka mmoja. Hii kazi tumeifanya. Leo tunatoa mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kutoka wakati naingia madarakani tulikuwa tunatoa mikopo ya milioni 509. Leo tunavyozungumza, juzi tumetoa mikopo ya bilioni 4 milioni 661 kwa ajili ya mji wa Tunduma. Na kata ya Majengo, kwa sababu ndiyo kata ya kibiashara, imepata bilioni 1 milioni 466. Kata ya Majengo peke yake katika bilioni 4 milioni 661. Majengo, vikundi vya kina mama vimepata hizo fedha, vikundi vya vijana vimepata hizo fedha, vikundi vya watu wenye ulemavu vimepata hizo fedha. Alafu mnasema eti oh, hatoshi. Nyinyi ndo hamtoshi, sijui kama umenielewa, lakini sio kama mimi sitoshi, umenielewa? Mimi na madiwani wangu na wenyeviti wangu tunatosha kweli kweli, si ndio jamani? Na tunarudia tena, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mfanyeje? Nyinyi wenyewe huko hata wakikaa kwenye video wanajua kazi tuliyoifanya. Sasa anakuja mtu hapa alikuwa mbunge miaka 5, na yeye aonyeshe hata tofali moja alilojenga, moja tu aonyeshe, aseme jamani, mimi nilionyesha. Lakini pili, huwa anawaambia wananchi, wewe unakaa unamsikiliza mtu ambaye maisha yake mwenyewe yamemshinda, ataweza maisha yako? Ataweza maisha yako? Wewe muulize, wewe ulikuwa mbunge bwana, mbona unatembea kwa miguu hapo? Gari iko wapi? Bajaji iko wapi? Au bodaboda iko wapi? Sasa maisha yake hayawezi, ataweza maisha ya wananchi? Wakati mwingine muwe mnatafakari jamani, si ndio jamani? Yaani yeye mwenyewe kula yake tatizo, maisha yake tatizo, na alipewa nafasi akashindwa kufanya, eti tena unakaa unamsikiliza na akili timamu huyo? Chadema nilikuwepo huko upande wa pili.
Ninayajua mapungufu ya kule ndani, ndio maana tumeondoka kule, kwa sababu tumeona hakuna dira yoyote ya kumsaidia Mtanzania. Haipo. Ngoja niwaambie, Mbowe amekuwa mwenyekiti tangu mwaka 2000. Mimi naingia sekondari form 1. Mwaka 2000 naingia sekondari. Mbowe mwenyekiti wa chama. Amekuwa na wenye makamu wenye viti wanne. Makamu wa kwanza Dr. Wilbard Kaburu alikuwa mbunge wa kwanza wa upinzani kupitia uchaguzi mdogo Kigoma Ujiji. Mbunge wa kwanza Wilbard Kaburu. Vyama vya tulipokuwa tumeanza uchaguzi wa vyama vingi, aliingia kwenye uchaguzi mdogo. Wilbard Kaburu alishindwana na Mbowe, akaingia mitini, akarudi CCM, akawa mbunge wa Afrika Mashariki, baadaye akawa mwenyekiti wa CCM mkoa mpaka mauti ulipomfikia. Mwenyekiti wake wa pili alikuwa Chacha Wangwe. Mnaijua ile vita iliyopelekea kifo chake. Sisi tunajua mambo ya ndani hayo. Chacha Wangwe na Mbowe zilikuwa hazihivi, ilikuwa vita kubwa. Tarime tunaenda kuzika, Mbowe alipigwa mawe kule ndani kwa sababu ya utamaa ya madaraka. Chama cha Demokrasia iko, mwenyekiti yuko tangu tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumejaza mvi kichwani. Umeelewa jamani? Ametoka huyo akaja mbunge anaitwa Saidi Arfi, makamu mwenyekiti. Mbunge alikuwa mbunge wa Mpanda mjini, mnamkumbuka Arfi. Wakashindwana, akarudi CCM, yuko pale ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ametoka yule kaja Baregu, nani? Profesa Safari. Wakashindana, wakili msomi bingwa wa nchi akaingia mitini. Katoka yule amekuja sasa bwana Tundu Lissu. Si mnaona kinavyoumana huko wenyewe kwa wenyewe. Mwenyekiti anasema la kwake, Lissu anasema la kwake. Lissu alishasema hatujajipanga, hatuna hela, hatujajiandaa na uchaguzi, CCM watatupiga. Juzi Mbowe hapa alikuwa anakuja, anataka kuja hapa Tunduma, kakiuka utaratibu, kapewa tu viboko viwili vitatu pale, kawekwa ndani. Mmesikia tamko la Lissu kule Tarime, anasema yule anayetaka tupatane na hao wa upande wa pili. Sasa nafikiri ameipata habari yake. Hebu fikiri mwenyekiti wa chama chake kakamatwa, alafu makamu mwenyekiti anasema sasa atajifunza. Umeelewa? Kwa hiyo kila mmoja ana lugha yake. Makatibu wakuu wa Chadema karibu wote wameondoka. Dr. Slaa, Mashinji, wote wametoka pale ndani. Mbowe yupo amekomaa pale, amegeuza taasisi yake. Angalia manaibu katibu wakuu kina Akwilombe tulikuwa naye, naibu katibu mkuu Chadema Taifa, aliondoka yuko CCM pale. Alikuwa msaidizi wa Makonda, nafikiri sasa hivi yuko ni msaidizi wa Makala, yuko pale ndani. Nani huyo alishaondoka? Wabunge ndio usiseme, wabunge ni karibu wote waliondoka Chadema. Mpaka wa mwisho juzi tumempokea Mheshimiwa Msigwa. Sasa watu wote wenye akili, Zitto Kabwe kaondoka, Kafulila kaondoka Chadema, Mkosamali kaondoka Chadema, Silinde kaondoka Chadema, Halima Mdee, Bulaya, sijui nani, wote wameondoka Chadema. Alafu eti wewe, eti Mwakanjoka huko, eti yeye ndo kamanda. Kamanda si angesingekimbia shule bwana. CCM oye! Sasa ndio wamekaa huko eti wanakuja kuwapanga wananchi, jamani makamanda tukomae. Unakomaa nini? Unakomaa nini? Nawaambia ukweli, biashara kule ilishakata kitambo. Unajua ukiwa na akili ukiambiwa changanya na nini za kwako, usikaekae tu na wewe kiboya. Anakupanga mtu kama yule kweli. Wanapangana kweli. Narudia tena, ndio maana naongea kwa kujiamini. Biashara ya Tunduma imekata. Hatuna mpango wa kuachia mtaa wowote. Hatuna mpango wa kushindwa hata nafasi ya ujumbe yoyote. Tarehe 27 itakuwa ni sherehe tu. Ukitaka ungana na jeshi la ukombozi. Sawa sawa jamani. Kwenye maisha wanasema kuna sheria moja. Hata ukiwa na kiu kiasi gani, usinywe sumu. Sijui kama umenielewa. Yaani kwa sababu maji ya kunywa hakuna, eti unasema ninywe sumu ili kiu ikatike, utakufa. Sawa sawa jamani. Hakuna majaribio ya sumu safari hii. Biashara imekata, tumeshamaliza. Hapa tumewaletea mwenyekiti imara kabisa. Njoo hapa mwenyekiti, mchungaji Fumbo. Fumbo. Simaona mwenyekiti huyu? Mtu ambaye ana hekima zake, ana busara zake. Wananchi mmemtaka wenyewe mkasema jamani, tuleteni mtu atakayetusaidia. Busara iliyoko hapa mna wasiwasi nayo? Busara iliyoko hapa mna wasiwasi Atuletee sijui wasaje. Huyu anapoteza muda wake tu. Anapoteza muda wake. Mmenielewa? Wale watalia na mimi, na mimi ni mbaya. Walikolala wao mimi nilishaamka kitambo. Mnanielewa eh? Mimi nililala nikiwa mtoto, nimeamka nikiwa na akili timamu. Hebu wanatoboa kweli hao? Wanatuzidi nini? Wanatuzidi nini wale watu? Hawatuzidi chochote kile. Tunawazidi maarifa, tunawazidi uwezo, tuna nafasi ya kuzuia jambo lolote, tuko imara, tumefanya kazi na Mungu ndio tegemezi letu ambaye anatusimamia katika hii vita. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hata kama una wivu wewe basi jinyonge tu, lakini habari ndio hiyo. Mungu ameruhusu kibali kwa Chama cha Mapinduzi, Mungu ameruhusu kibali kwetu. Hii kazi tutaifanya, upende usipende, sisi ndio tutaendelea kuwasaidia wananchi wa mji wa Tunduma. Tunaelewana jamani? Sasa nitaomba wananchi wote, wangapi wanasema watamchagua mchungaji Fumbo kesho kutwa tarehe 27? Mwenyekiti umepita bana. Wewe cha kufanya tuendelea kuwasalimia watu, washike mikono na kuwaombea. Bahati nzuri baba mchungaji akishindwa kukuelimisha kibusara atakupiga maombi, utatoka tu. Sawa sawa jamani. Mwenyekiti wangu wengine njooni hapa, njooni hapa, njooni hapa, wakubwa kabisa. Mwenyekiti hapa. Hebu angalia vyuma hivi. Angalia kwanza hivyo vyuma. Unaona kuna mtu amepauka hapa? Unaona kuna mtu amepauka hapa? Sasa kaangalieni wagombea wao wamechoka. Umeona kuna mtu amepauka hapa? Ni watu wanang'aa, wanaweza kazi, watafanya kazi yao vizuri, watanisaidia mimi pamoja na mheshimiwa diwani katika kuleta maendeleo katika kata yetu ya Majengo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hawa wenye vitu wangu ni watu imara. Bahati nzuri hao wote mimi nawafahamu. Mmenielewa jamani? Wote hawa nawafahamu vizuri. Ni watu wanaofanya kazi, wanapenda watu, wanajituma, hawachukui nafasi hizi kwa ajili ya kukandamiza watu ama kulipa kisasi kwa wananchi. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tunavyokwenda tarehe 27, Majengo B, Majengo A, Majengo C na Majengo mapya. Sijui kama umenielewa. Hawa wote naomba muwapatie kura. Mkiwapatia kura mmemheshimisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Si ndio jamani? Mama amefanya kazi nzuri. Mama lazima aungwe mkono. Sijui kama umenielewa. Mkiwachagua hawa mmeniunga mkono mimi ambaye nimefanya kazi yenu kwa ukamilifu mkubwa. Uongo jamani? Kwani au sitoshi jamani? Mnaweza kusema au sitoshi? Hebu wangapi wanasema mitano tena kwa SILINDE hapo? Sasa wazazi, si mmeona upepo huu? Upepo wa kisulisuli, mama Lwakatara alikuwa anasema upepo wa. Sasa hii ngoma inaenda mpaka 25 Oktoba mwezi wa 10, balaa na nusu hivi. Na kazi ndio kwanza imeanza, si ndio jamani? Hata nyinyi mnajisikia raha mkiwa na mbunge mzuri, si ndio jamani? Ukiwa unamuona mbunge wako kwenye TV unasema mbunge wangu SILINDE, mbunge makini, mbunge ameenda hata nje ya nchi na kakimombo kapo kidogo, umeelewa? Naweza nikawasiliana na watu. Sasa mbunge anaanza kuandika message, hawezi hata kuweka, yani kutofautisha neno moja na jingine, anaweka nukta badala ya kuweka space. Sasa huyo mbunge kweli? Mbunge hawezi kutofautisha kati ya kilogramu na kilomita jamani. Kweli jamani? Jamani tuwe makini, si ndio jamani? Tumefanya kazi nzuri. Ndio maana wamejazana kule, wanajaza fomu wote sehemu moja, wanakosea wote kwa pamoja. Wakati ule mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ya kujaza zile fomu, ndio maana kulikuwa hamna mtu anapita bila kupingwa, umeelewa? Sasa wamekutana wote, walikimbia umande, wote wameishia darasa la 4, matokeo yake ndio yale, si ndio jamani? Lazima pawepo na mtu mmoja wa kuwaonyesha njia, si ndio jamani? Ndio maana nikasema hapana, moja kazi nzuri tunatakiwa tuifanye, tuweke mashule mengi hapa, Wakisoma shuleni na usiku majumbani kwao wasome. Hiyo ndio kazi tumefanya CCM ndani ya miaka 5, si ndio jamani? Kwa hiyo ninawaomba sana watu wa Majengo B, siku ya tarehe 27 mjitokeze, siku ya Jumatano, tuna siku tatu tu kutokea leo. Muende mkapige kura, mwachague wenye viti na wajumbe wanaotokana na CCM ili tufanye kazi. Na niwathibitishie, tumewakagua vizuri wenye viti wetu, tumewapitisha kwa sifa zao, tumewaangalia hawana mapungufu wala makandokando yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Baada ya kusema maneno hayo, niwashukuru sana kwa kutunga mkono. Sasa nakwenda Ikulu Sogea kuweka mambo mengine. Mungu awabariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.